KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu Young Boys, uwanja wa Zambi upande wa familia, lakini pia hii ni familia ya Young Boys ambao mara nyingi sana wanahakikisha furaha inadhihirika, si kwao pekee bali ni kwa mashabiki wote ambao wanazitegemea timu za nyumbani, hizi timu za Young Boys. Tupiga nao finali hii ambayo itakuwa ni ya Udi na Uvumba. Captain El Milagroso Sele nyuma ya kamera, like na ufanye kama una subscribe KASACO TV kwa ajili ya kupata zile update ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo leo inaitwa Leo. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina labda unajua?
Naitwa Casablanca Msafi.
Casablanca Msafi.
Yeah.
Chimbuko la jina la Casablanca Msafi.
Ametokea Morocco huko.
Yes, mshabiki wa timu gani?
Uarabuni. Young Boys utaipenda.
Toka mwaka gani?
Tokea mwaka 2009.
2009 ya ukiwa mshabiki wa Young Boys. Umefanikiwa mpaka wapi? Aidha umeishuhudia Young Boys ikiwa na mafanikio mara ngapi wewe ukiwa kama mshabiki?
Mafanikio ni mengi sana tu, ni mengi sana kabisa sababu kiupande wangu, yani tuseme kwamba tushachukua kombe mbili, mafanikio hayo kabisa.
Umechukua kombe mbili.
Hey.
Kombe la kwanza ilikuwa ni dhidi ya na wapi huko?
Ere. Ni hapa kwa Mkapa hivi.
Kombe okay, mkicheza ligi ya sekta.
Ya sekta ndio.
Yes, na kombe la pili dhidi ya Gispo.
Ndio.
Wewe kama mshabiki wa Young Boys unajisikiaje kwenda kwenye fainali hii ya ligi ya KASACO, moja kati ya ligi ambazo zina vibe kweli kweli?
Yaani hapo nasikia furaha sana kwa sababu ni miaka mingi kabisa tena hatufiki finali, lakini kwa msimu huu tumefika finali, kwa hiyo ni jambo la heri sana kwa.
Unahisi Young Boys kufika fainali ni matokeo ambayo yamekuja nyuma ya pazia, ni matokeo ambayo yapo uwanjani, aidha ni walimu ndio wamesaidia timu ya Young Boys mpaka kufikia hapa?
Ni uwanjani tu, ni uwanjani kabisa.
Ya wachezaji gani ambao labda wewe kibinafsi, lakini pia nafasi kubwa ya mafanikio unaiona na wamechangia hatua kubwa sana mpaka Young Boys wataserebuka Jumamosi ya 28 Disemba dhidi ya Alliance?
Wote watacheza tu, unajua na mimi mchezo wa siku hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana, alafu kuna burudani nzuri. Na alafu mashabiki wenzangu yani waandae furaha sababu yani ni siku ya kusherehekea.
Okay, na neno gani labda ambalo unaweza ukamaliza nalo kwa ajili ya kuelekea fainali hiyo ambayo inapigwa uwanja ule wa Bunagana Stadium?
Yaani kwamba yani siku hiyo Alliance yani jiandae, alafu waandae huzuni kiufupi tu, sababu yani siku hiyo watalala kivyovyote.
Ikifikia kwa mfano mnapoteza fainali, utajisikiaje? Kwa sababu mpira ni mchezo ambao una matokeo mawili kwa siku hiyo, hamna cha suluhu, hamna cha tasa yoyote, hamna cha sare yoyote, ni lazima mshindi apatikane. Mshindi akija kwa majirani, utajisikiaje binafsi?
Yaani hapo haiwezekani kabisa kufungwa, haiwezekani kabisa. Yaani kivyovyote vile ushindi ni lazima kabisa.
Ushindi ni lazima, lakini pia mnakuwa na kile ambacho tunasema uwanja kuwasha moto, sijui Bunagana mtawasha moto aidha.
Inategemea kabisa kiufupi hapo kabisa inategemea.
Yes, labda upande wa pili brother, kwa majina
Mimi Katele.
Lingatele, ina maana
Elingatele mlomo wa bose.
sogea mbele kidogo. Mlome wa kwa nini labda uliamua kuitwa hilo jina ambalo labda ni la asili zaidi?
Wa bose. Hiyo ni jina la mababu tu.
Okay,
Jina la wauni wauni, jina la mtaa.
jina la wahuni. Mshabiki pia wa Young Boys takriban miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi.
Yes.
Inawezekana ninaweza kukaa hata miaka 10 hivi.
Okay. Ukiwa na support Young Boys. Young Boys hii ambayo imefika finali na Young Boys ambayo imepita, unahisi Young Boys ipi ambayo ilikuwa ni bora zaidi?
Hii ndo nzuri kwa sababu imetufikisha na ni sehemu nzuri ambayo tulikuwa tunatarajia.
Okay. Yes. Una kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Young Boys?
Ambia pande tu furaha nzuri tu hapo kwa ushindi mzuri tu.
Yes, unahisi mtakuwa ni mabingwa?
Lazima tu kieleweke.
Yes, lakini pia upande wa timu ya Alliance, unahisi wao wataachia tu kimama mama kwamba tunaachia finali Young Boys wachukue?
Watalala tu, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Unahisi labda kitu gani ambacho kinasababisha ushindi unakuwa ni lazima?
Kikosi kikiwa kizuri tu na wakiperform vizuri lazima ushindi upatikane.
Ukosefu wa mchezaji Juma Prosper Ndume unahisi haujagharimu timu kitu chochote mpaka sasa hivi?
Hamna. Ushindi ni lazima tu, lazima kitaeleweka.
Lazima kitaeleweka. Lakini pia upande wa pili ni kijana wa Manchester City Etihad Airways, una kipi cha kuambia mashabiki kabla hujajitambulisha?
Ya, Nacho kitu cha kuambia mashabiki kabisa ya kwamba siku ya sita hapo kuna furaha nyingi tu, kwa sababu ni lazima ushindi tuchukue.
Lazima ushinde.
Ushindi tuchukue.
Yes, kwa majina unaitwa?
Ya, kwa jina naitwa Mlima kabisa, jina ya asili hiyo.
Mlima.
Mlima.
Okay, mshabiki wa Young Boys, ni mchezaji uliwahi kupitia kwenye viwanja vya soka kabla hujawa mshabiki wa Young Boys?
Ya, tulipitiaga hivyo utotoni utotoni.
Yes.
Ya.
Mkawa mmestaafu na miaka 15. Okay, haina noma, lakini pia una kitu gani ambacho unaweza ukawashauri Young Boys uwanjani lakini pia na nje ya uwanja kuhakikisha wanakuwa ni mabingwa wa KASACO raundi ya tatu?
Ya kuwashauri kabisa zaidi ya soka wa focus tu. Mpira ni kufocus, wakifocus watatoka na matokeo mazuri tu.
Okay. Lakini pia ubora wa kikosi cha Young Boys unaushuhudia ukianzia wapi? Young Boys ni nzuri zaidi, nafasi ya kuzuia, katikati, kiungo, aidha washambuliaji?
Ya, kwa kweli kwa kuongea kikosi, kikosi ni kizuri sana, kwanza nyuma, katikati, mbele zaidi sana hivyo hivyo.
Okay. Okay, ni wazuri zaidi.
Ya, ni wazuri.
Unahisi labda mechi gani ambazo Young Boys imepitia kipindi kigumu cha kupata matokeo na hata wewe moyo ulikuwa unasema hapa ni vigumu sana sisi kupita?
Ya, kwa kweli ni mechi ile ya Sina AFD.
Okay.
Ilikuwa mechi ngumu kivile, lakini Mungu akatubariki tukapata ushindi.
Yes, na
Yeah.
KASACO TV, we make it happen.